Ni lazima mwanamke awe mtia hamasa. Ukisoma Kutoka sura ya 15 mstari wa 20 hadi 21 na Samueli ya kwanza sura ya 18 mstari wa 6 hadi wa 7, unawaona wanawake hawa kwa namna ambavyo walikuwa, kwamba ni vizuri mwanamke uwe mtia hamasa. Kimsingi kwa kweli, unatia hamasa kwa watoto wako, unatia hamasa kwa wanawake wenzio ulionao, hata kama uko shuleni ni binti bado unasoma huko chuoni, uko shule ya msingi, uko sekondari, kama binti unawatia hamasa mabinti wenzio na watu mbalimbali ulionao, unawatia hamasa kufanya vizuri kwa mambo ambayo yanasimama na kuonekana katikati ya maisha ambayo yapo. Kwa hiyo nikutie moyo kwamba hebu kubali kuwa mtia hamasa kwenye familia yako, kwenye shughuli mbalimbali. Pengine mmeo anakuja amechoka, amefanya kazi ngumu, unamtia hamasa mmeo kwamba mume wangu endelea, pamoja na kwamba hukufanikiwa, lakini endelea. Wapo wengi waliofanya na hawakufanikiwa, lakini waliendelea na baadaye walipata. Mwanamke ni lazima uwe mtia hamasa, kuwahamasisha watu wengine kufanya vizuri, kuwahamasisha watu wengine kutembea kwenye tabia nzuri. Na hili swala la hamasa ni pamoja na maisha yako unayoyaishi. Unajua kuna maisha ya mtu ukiyaona yanakuhamasisha. Kwa mwanamke, namna gani unavaa, namna gani unatembea, namna gani unazungumza mbele za watu, yani kazi zako zipi unazifanyaje hizo kazi? Mtu akiziona zinamhamasisha, hata kama alikuwa hana mpango wa kufanya biashara, unamuona anaanza kuwaza kufanya biashara. Hata kama alikuwa hana mpango wa kuolewa, unamuona mtu anatamani kuolewa. Kwa nini? Amemuona mwanamke mwenzie mambo anayoyafanya yanahamasisha kwa mazingira ambayo yanawezekana kuwepo. Namna gani unaishi na wazazi wako, namna gani unaishi na mume wako, namna gani unafanya kazi kwenye hiyo kampuni au taasisi unaofanya kazi, namna gani unavyojitoa katika kufanya shughuli zako kwa mazingira. Kwa hiyo huduma, maisha yako, mavazi yako, lugha zako na mazungumzo yako mbalimbali ulionayo lazima yatie hamasa kwenye hiyo jamii, itamani kuivuta. Kama ni Mkristo, wawezeshe hawa watu waweze hata kumuona Kristo kupitia hamasa yako. Waweze kufanya biashara kupitia hamasa yako, waweze kuwa watenda mema kupitia hamasa yako, wawe watu wema kupitia hamasa yako, lakini watu wamjue Kristo kupitia hamasa yako. Biblia inasema wanawake kadhalika mnavyoishi, watu wanaweza kuvutwa, waume wana uwezo wa kuvutwa kwa mienendo yenu, hata wakamwamini Yesu Kristo kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao kupitia maisha yenu. Niwaombe wanawake, ishi maisha yanayotia hamasa inayomtukuza Mungu, sio hamasa ya kutenda dhambi, sio hamasa ya kutukanwa, sio hamasa ya kudhalilishwa, lakini hamasa ambayo kwako binafsi ina uwezo wa kumtukuza Mungu. Kwa sifa hizi saba ambazo nimezungumza na wewe mwanamke, ni lazima uwe jasiri, ni lazima kufanya maamuzi yaliyo sahihi, lakini pia uishi kwenye ndoto zako, kuwa mbunifu. Unatakiwa usiwe tegemezi katika maisha yako, uwe mtu wenye kujitoa, lakini pia hakikisha kwamba uwe mtu ambaye unatia hamasa katika jamii. Mungu akubariki sana. Endelea kunifuatilia katika YouTube na channel zangu ili niendelee kukuhudumia katika mafundisho mbalimbali na mambo ambayo yanawezekana kufanyika kuwepo. Mungu wa mbinguni akubariki sana.